Na tutajua kwa nini ni kubwa zaidi. Kimsingi, klabu ya Simba dhima yake kuu ni kuwa klabu kubwa zaidi barani Afrika. Na hili niseme kwamba tuishukuru sana bodi ya Simba, mashabiki na wanachama wake kwa kutoa msukumo huu. Sasa haya yote tunayoyafanya ni klabu hii inayolenga kuwa klabu kubwa zaidi Afrika. Na kwa nini tunaona ni muhimu tufanye tukio hili la leo? Mashabiki wetu ni nguzo kubwa sana ya Simba, kwani wao wamekuwa wakitoa support, wamekuwa wakitupa mrejesho, na katika siku za karibuni tutasikia tunafanya nini kuwapa njia bora zaidi ya kuongea nasi na kutupa mrejesho na tufanye nini. Sisi ni klabu inayosikiliza. Simba tunaamini kwamba maoni lengo lake ni kujenga zaidi, na ndio maana tukaona ni muhimu kabla hatujafanya tukio hili la leo, la kwanza tufanye utafiti wa kusikiliza, lakini kingine tulichozingatia uzoefu wa mtu wa kufanya kazi hii. La tatu, Simba inaamini kwenye mwendelezo. Sisi sio klabu ambayo kila siku tunajenga upya. Kwenye eneo hili tumshukuru sana Fred Vunjabei, na ningeomba apigiwe sana makofi, kwa sababu Vunjabei wao walipokuja walinyanyua tofali kadhaa juu, na lengo letu ni kujenga zaidi pale walipoishia Vunjabei. Asanteni sana. Lakini kubwa kupita yote, hatuwezi kuwa klabu inayoongoza Afrika bila kuwa na uwezo wa kifedha. Fedha ina mchango mkubwa sana wa maendeleo ya klabu yetu, na hili tumelipigia mistari mikubwa sana. Na leo hii tunatekeleza eneo mojawapo muhimu kwenye mihimili ya kifedha ya klabu. Wote tunajua eneo la ticket ni muhimu, eneo la matangazo broadcast muhimu, lakini eneo la kibiashara ndio lilotuleta leo kwenye tukio hili. Kwetu sisi hatua ni safari. Kwa hiyo leo hii tunapiga hatua moja kubwa zaidi. Lakini kabla ya kufika hapa, utafiti wetu ulituonyesha maeneo makubwa matatu ya msingi sana kwenye eneo la kits au jezi zetu. La kwanza, mashabiki wetu walituambia wanataka jezi na vitu vyenye ubora. La pili, wakatuambia wanataka vitu vinavyofika kwa wakati. La tatu, wakatuambia wanataka hadi na njilinji jezi zetu zifike. Na tunasema sio na njilinji tu, hata yoyote anapoangalia Azam leo hii Simba itakufikia. Na ni maeneo haya matatu sasa yamekuwa kama ni adidu za rejea au wazungu wanaita KPIs kwa mtu ambaye atasupply kit. Lakini hii ndio ikapelekea neno la kusema kwa mrejesho huu tulenge juu zaidi au kubwa zaidi. Lakini kubwa zaidi ni nini? Kubwa zaidi ni mtiririko huu wa klabu ya Simba wa ndani ya miaka mitano. Kit zetu kwa mwaka kwa mfano zilikuwa zinatupa milioni 400 kwa mwaka. Hii ni mwaka 2019 tu, sio mbali sana. Lakini tukafanya mapinduzi makubwa, na ndio maana hapa tukamshukuru sana Fred Vunjabei, kwani yeye alitutoa kwenye milioni 400 kwa mwaka kutupeleka kwenye bilioni 1. Tumpige makofi. Lakini klabu ya Simba ni klabu ya kuenda juu kama nilivyosema. Sasa leo hii huyu kit supplier wetu ambaye tumempata atakuwa anaipatia Simba kila mwaka shilingi bilioni 2. Kubwa zaidi, maana yake Ni mara mbili ya tulichokuwa tunapata. Je, tunaweza kubaki tunahisi miaka ijayo Simba itaingiza kiasi gani? Safari ni hatua. Kimsingi na kipekee kabisa, tuishukuru sana Sandaland kwa kukubali na kufanikiwa kuwa supplier wetu wa kit wa mwaka 2023 2024. Hongereni sana. Kwa hiyo klabu yetu, wanachama, wapenzi mnaotuangalia sasa, kwenye eneo la muhimili wa kifedha tunapata bilioni 2 kutoka kwenye kit kuongeza kwenye dhima yetu, dira yetu, ndoto yetu ya kuendelea kuwa klabu bora zaidi Afrika. Maneno mengi hayavunji mfupa, bali vitendo ndio uungwana. Shukuru sana kwa kunisikiliza. Nadhani nimewapitisha kwenye muktadha huu na brief ya kujua kwa nini Simba imeamua kwenda njia hii. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Asante sana CEO Imani Kajula.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!